Lakini kule Senate, watu wa Trans Nzoia, tukiangalia vitabu vya hesabu na maendeleo ya Trans Nzoia, munahitaji urejesho, munahitaji ukombozi, munahitaji ufufuo. Iwapo katika karne ya 21 mtu mzima timamu anaweza weka kwenye bajeti shilingi za kununua majeneza, na hiyo hospitali hakuna madawa ya kutibu watu, madaktari hawajapewa promotion kwa miaka 5, huyo mtu lazima aondolewe na mweke Daktari Susan. Mheshimiwa Spika, kule Senate kama mwenyekiti wa kikosi cha ukulima uchumi samawati, nilimuita gavana wenu katika kamati yangu, nikamwambia nipe orodha ya majina ya wakulima ambao unapea pembejeo na mbegu. 95% ni watu gushi, watu ambao haieleweki. Jina na namba ya kitambulisho havifanani, lakini kila siku anasema anawapa mbegu. Leo watu mahindi yao imekauka shambani hapa Trans Nzoia. Hiyo mbegu ilikuwa fake, na mnahitaji Daktari Susan Nakhumicha awapatie mbegu sahihi na mbolea sahihi, mupande na muweze kuweka pesa mfukoni. Niseme nisiseme? Nyinyi watu wa Trans Nzoia mnahitaji kiongozi ambaye anasema come ye let us reason together. Watu ambao mnakaa pamoja, Susan leta watu wa Trans Nzoia pamoja. Niseme nisiseme? Watu wa Trans Nzoia, wakati umefika, mutembee na Susan awaletee maendeleo, vijana wapewe kazi. Simama imara, simama imara, usiwe kama popo si ndege, usiwe kama popo si ndege si mnyama. Mheshimiwa Spika, kabla hatujafunga bunge on Wednesday, bunge tulikuwa tunajadili pending bills, madeni ya watendakazi contractors wa Trans Nzoia na Bungoma. Hapa Trans Nzoia waliweka milioni 800 ya kulipa madeni ya wafanyikazi contractors. Walikuwa wamelipa milioni 50 peke yake, lakini wamengoja wiki mbili wafunge makadirio ya fedha za serikali, watoe shilingi milioni 750 kwa wanakandarasi ambao hawajulikani. Watu wa Trans Nzoia, msimame na mudai haki yenu. Tunaelewana watu wa Trans Nzoia? Nafasi ya kuwekeza, nafasi ya kusoma, nafasi ya kununua mali, nafasi ya kupendana na tusonge mbele. Lakini mimi niko two term. Mtu huwezi kuwa unaenda nafasi yako ya kwanza kama gavana na unaambia watu hao pia safari yao iishe. Wewe mheshimiwa gavana, lima muka yako, sisi tulime muka yetu, muka yetu ni two term. Yaani Trans Nzoia mtu anatisha nyinyi. Munatishwa kwenu. Yaani omundu keche sa mungo muo. Aba asio mukhasi wo. Hata mrelu ala mulio luliewe. Mufukilira. Wacha niwachie hapo, lakini ni kuwaomba. For the first time, the elders of Trans Nzoia, I plead with you to be honest. I plead with you to be committed. I plead with you to be seen by action. Na isikuwe mtu wa kutembea kama Nicodemus. Mchana unasema hii na usiku unasema jambo lingine. Bwana asifiwe sana. Wacha niwachie hapo Susan. Mungu wa Yakobo, Musa na Abrahamu akutangulie. Yule ambaye anafikiria yako na majeshi na nguvu na pesa, huyu Mungu aliye hai, huyu Mungu aliye hai, huyu Mungu wa Trans Nzoia, huyu Mungu wa urejesho, siku ya kiyama 2027, na kila mtu atatoa Habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Hebu nione kura za Susan, kura ya Susan, kura ya Susan, kura ya Susan. Sasa nataka nchi nzima iangalie kutoka Trans Nzoia, Kenya nzima na watu wa Afrika wajue kwamba tuko na mheshimiwa rais anaitwa William Samoei Ruto ambaye anaenda two term. Ni yote vidole mbili, vidole mbili, vidole mbili. Thank you. Mheshimiwa Spika, viongozi wangapi wanaweza shika mtoto kuwa youth leader, akuwe manager, akuwe senator, akuwe majority leader senate? Ni wangapi? Lakini kupitia speaker, nilikuwa kijana kama hawa, nikakuwa manager kwa ofisi, nikakuwa senator, sasa ni majority whip kwa senate. Si afadhali pia niseme asante? Mheshimiwa Spika, Mungu akupe maisha marefu, akupe hekima kuongoza vijana na wazee. Hata mimi nafasi.